The name of Jesus,
Naamini kwa jina la Yesu
Amena.
your life will not remain the same.
maisha yako yatabakia gisi ilivyo.
Maybe you came, you are hopelessness.
Labda ulikuya hauna tumaini yote, hauna amani,
You don't have peace. But through the word of God, and if you obey the word of God, the word of God is our peace.
lakini kupitia neno la Mungu, na kama unaheshimu neno la Mungu, neno la Mungu ni amani kwetu, neno la Mungu ni
The word of God is our hope.
Hallelujah.
And the word of God will bring miracles in our life.
tumaini, na neno la Mungu litaleta miujiza kwa maisha yetu.
That will depend the way you receive the word of God.
Na kama inatokana na jinsi gani unaipokea,
And that will depend the way you obey the word of God.
na inatokana na jinsi gani unaiheshimu,
That will depend the way you open your heart.
na hiyo inatokana na jinsi gani unafungua moyo wako, kwa sababu naamini Yesu iko
Because I believe God is pleased to bless you.
Amena.
tayari kukubariki.
God wants to bless you.
Mungu anapenda kubariki.
God wants to change your life.
Mungu anapenda habadili maisha yako.
So for that, my brother and my sister,
Sasa kwa hiyo dadangu, kakaangu,
this is the day the Lord God has made for you.
la leo ni siku yenye Mungu iko na ujumbe.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
We are going to read in John chapter 14, verse 23.
Tutaenda kusoma katika kitabu cha Yohana chapitre 14 verset 23.
Jesus answered and said to him,
Yesu alijibia na akasema,
"If anyone loves me,
kama kuko mtu ananipenda
he will keep my word, and my Father will love him,
atachunga neno langu, na baba yangu atampenda,
Amena.
and we will come to him
na tutakuya kwake,
and make our dwelling place in him."
na tutaweka fasi yetu ya kuishi ndani mwake.
Hallelujah. Let's
Amen.
Amen.
take our place. Take your seat.
Tukale chini.
Father, I bless you.
Baba, nakubariki,
I glorify you once again.
ninakutukuza kwa mara nyingine.
You are the word of life.
Wewe ni neno la uzima,
You are our comforter, our creator.
wewe ni muumbaji wetu.
I want you to bless this word
Napenda kubariki neno hili katika mioyo yetu, na uache Roho Mtakatifu atawale mahali hapa, na acha Baba utukufu wako utimie kwa jina la
in our heart. And let the Holy Spirit move in this place, and let your will be done in the name of Jesus Christ. Amen.
Amen.
Yesu.
Jesus said,
Yesu alisema
"If anyone loves me,
mtu yeyote atanipenda
he will keep my word."
atachunga neno langu.
If any person
Kama mtu yote
who says he loves God,
anasema anampenda Mungu,
he must keep the word of Jesus Christ.
anapaswa hachunge neno la Mungu.
If anyone confess that he loves God,
Kama mtu yote yule anashuhudia kama anapenda Mungu,
he must keep the word of Jesus.
anapaswa hachunge neno.
If anyone claims himself to be a Christian,
Kama mtu yote yule anajisafisha na kusema yeye anakuwa Mkristo,
he must keep the word of Jesus.
anapaswa hachunge neno la Yesu.
Amena.
Jesus said, "If anyone loves me, he will keep my word, and my Father will love him, and we will come to him, and we will make our dwelling place in him."
Yesu alisema kama mtu yote ananipenda atachunga neno langu, na baba yangu atampenda, na sisi tutakuja kwake, na sisi tutaishi ndani mwake.
So if you love Jesus, one, you must keep his word.
Na kama kweli unampenda Yesu, unapaswa kuchunga neno lake, kwa sababu ukichunga neno lake, Baba wetu wa mbinguni atakupenda.
So when you keep his word, God our Father will love you. And the Bible says, then God the Father, the Son, and the Holy Spirit, they will come in you.
Na Biblia inasema Roho Mtakatifu atakuya ndani mwako.
I see that Jesus wanted to teach us about the love of God.
Niliona kama vile Yesu alitaka kutufundisha kuhusu upendo wa Mungu.
Jesus wanted to show us how much we must love God
Na Yesu alipenda kutuonesha ni jinsi gani tunaweza kumpenda Mungu,
and how God wants to dwell among us.
na jinsi gani Mungu anapenda kuishi ndani mwetu.
Confessing Jesus without obeying his word, that is wrong.
Kumtangaza Yesu bila kuheshimu neno lake,
Saying that you are a Christian without obeying the word of God, you are a liar.
kusema kama wewe Mkristo bila kuheshimu neno la Mungu, wewe unadanganya.
You say you believe in God and you are a liar.
Wewe ukisema unaamini Mungu na wakati unaiba unadanganya.
When you say you are a Christian and you don't read the word of God, you are a liar.
Ukisema wewe ni Mkristo na wewe hausomi neno la Mungu, unadanganya.
And when you don't speak the truth, you are a liar.
Na kipindi unaongea uongo,
According to what he said.
Anatimiza vile venye anasema.
Hallelujah.
Amen.
I like this.
Napenda hii message.
And Jesus said, if someone loves me, so we will come.
Na Yesu akasema, kama mtu akinipenda tutakuya.
But I wonder
Lakini najiuliza
to see today churches lost the presence of God.
jinsi makanisa inapoteza uwepo wa Mungu.
Christian getting lost from God.
Bakristo wako wanajipoteza sana na Mungu.
I wonder to see that today.
Na nashangaa sana,
It's very sad
hiyo ni huzuni sana
to see the presence of God is no longer in churches.
kuona uwepo wa Mungu hauko tena ndani ya makanisa.
Because if you search in many churches,
Kwa sababu ukiangalia sana makanisa mingi
you will not find the love of God.
hautakuta upendo wa Mungu.
But one thing you will find first is the love of money.
Lakini kitu kia kwanza utakuta ni upendo wa pesa.
The love of money replace the love of God.
Upendo wa pesa hiyo inakamata upendo wa Mungu, inaremplace.
Preachings, preachings, instead of to tell people about God,
Mahubiri pale ya kuhubiria watu juu ya Mungu,
we are telling people all the time, every day, every Sunday, about money.
lakini kila siku tuko tunahubiria watu juu ya pesa
Instead of to tell people how they can love God.
pale ya kuhubiria watu jinsi gani ya kumpenda Mungu,
But pastors are teaching people how to love money and how to love blessings.
lakini mapasta wanahubiria watu jinsi gani ya kupenda pesa na kupenda baraka.
That's why I say I wonder, and it's very sad.
Na ndio maana nasema najiuliza, na hii ni huzuni sana,
It's very sad.
ni huzuni sana, ni huzuni sana.
It's very sad. That's why
Na ndio maana
people, they don't trust anymore in God.
watu tena hawaamini Mungu,
They trust more their jobs.
banaamini sana kazi zao,
They rely on their money.
banaikala tu kupesa yao,
They rely on their jobs.
banatumainia tu kazi zao,
Why? Because they teach them more about job, money, houses, cars, instead of to teach them about the love of God.
kwa sababu wanawafundisha tu zaidi juu ya pesa, kazi na manyumba, olia kuwafundisha jinsi ya kumpenda Mungu.
And if you search again today,
Na ukiangalia tena siku hizi mu makanisa mingi
in many churches, it's not God who is leading churches,
sio tena Mungu ndiye mwenye kunaongoza makanisa,
but people who are leading churches
lakini batu ndio wako wanaongoza.
are rich people who are in churches.
Ni wale watu watajiri wako mu makanisa,
People who give more much offering.
ni wale wako wanatoa sana.
Those people are people now are leading churches.
Hao ndio wako wanaongoza makanisa kwa sasa.
There are people who choose who will preach in the church.
Ni wale watu wanachagula nani mwenye atahubiri mkanisa.
There are people who want how the church will go, not the Holy Spirit, not God, but people.
Ni wale watu wanapenda gisi kanisa itaenda, sio gisi roho ya Mungu itawapeleka.
Pastors, they don't follow the direction of God, but the direction of people.
Bapasta hawafati tena neno la Mungu, wanakuwa wanafatafata vile watu watawaambia.
Elders are leading the church, not the Holy Spirit.
Bakubwa wanakuwa tu wanaongoza kanisa na sio tena roho wa Mungu.
And people who are older with white hair are people who lead the church.
Na wale watu webasha kwa bazee bashakuwa na nywele ya mweupe ndio wako wanaongoza kanisa.
People are leading the church according to their experiences.
Watu wako wanaongoza kanisa kutokana na ujuzi wao.
They don't allow God to lead the church according to his will, but people are leading church.
Hawaongozi tena kutokana na neno la Mungu, wanakuwa wanaongoza tu kanisa wenyewe.
That's why you can find in many churches, there is no longer the love of God in many Christians.
Na ndio maana utakuta makanisa mingi hamuna upendo wa Mungu kwa Wakristo wengi.
That's why you can see the number of Christians are decreased, are going down.
Ndio maana utakuta hata nombre ya Wakristo tena mkanisa iko na shuka ole ya kupanda.
Don't forget, the Bible says in 2 Timothy
Usisahau Biblia inasema katika kitabu cha Timotheo
chapter 3, verse 1 and 3 and 2.
chapitre ya 3
Must understand this.
Ya pili, unapaswa uelewe hii.
In the last days, there will be very difficult time.
Katika siku za mwisho kutakuwa wakati mgumu.
People will be selfish and love of money.
Watu watakuwa wajinga na watapenda pesa. Watakuwa wachoyo na watapenda pesa.
People will be selfish and love of money.
Watakuwa wachoyo na kupenda pesa.
That is very bad and dangerous.
Na hiyo ni mbaya sana na ni hatari.
People, they are doing like they love God, but not.
Watu wako wanajiweka kama vile wanapenda Mungu, lakini hapana.
But what is in their heart is money.
Lakini wenye viko moyo wao ni pesa.
People are doing like they are serving God, but what is in their heart is money.
Lakini watu wako na nafaa kama wanamtumikia Mungu, lakini yuko moyo wao ni pesa.
But people are doing that they are singing for God, but what is in their heart is money.
Watu wako na muimbia Mungu, wanafanya nini, lakini yuko moyo wao ni Mungu, ni pesa.
So where there is money, they will do what they can do with all their strength.
Kwenye kuko pesa wanaweza fanya kitu yote ile na nguvu zao zote, lakini kama hakuna pesa hakuna kitu kile wanaweza fanya.
But if there is no money, there is no work for God. People are preaching because there is checks at the end of the month, or after 2 weeks.
Kuko watu wako wanahubiri juu wanajua watapata watalipiwa,
So when there is no that, there is no preaching.
lakini kama hawatawalipa na hawatahubiri.
The love of God, the love of God is no longer in many churches.
Upendo wa Mungu, upendo wa Mungu haiko tena mu makanisa mingi.
Church of Jesus Christ, Church of God, this is the moment to return back in the Word of God and seek the face of God.
Kanisa ya Yesu Kristo, kanisa ya Mungu, hii ni muda ya kurudia katika neno la Mungu na kutafuta uso wa Mungu.
Why did you lose the love of God?
Jua nini ulipoteza upendo wa Mungu?
Why there is no love of God in you?
Jua nini tena hakuna upendo wa Mungu ndani mwako?
Return back in the Word of God.
Rudia katika neno la Mungu.
That's why Jesus is saying, if anyone, oh Shetarabamando, if anyone love me, loves me,
Na ndio maana Yesu anasema kama mtu yote yule, kama mtu yote yule akinipenda, akinipenda,
because he did not find love in people.
juu akupata akona upendo kwa watu.
People are running to get money.
Watu wanakimbia juu ya kupata pesa.
People are busy, very busy, busy.
Watu wako wanajishughulisha sana,
People are busy never than before.
bako bize sana zaidi hata ya mbele,
Busy, they don't sleep because they are busy.
bako bize sana habalali hata
Because they love job, that's why they are busy on their jobs.
juu wanapenda kazi zao, na ndio maana bako bize kwa makazi zao.
If the love of God were in them, they should be busy with God's business.
Kama upendo wa Mungu ingekuwa ndani mwao, bangekuwa bako bize na mambo ya Mungu.
You can see the parent leave his apartment in morning and return back night.
Unaweza ona mzazi anaacha tu nyumba yake asubuhi, anarudia busiku.
Night. He leave his apartment, children are asleep.
Busiku. Anaacha watoto asubuhi banalala,
And return back, children still asleep.
anarudia watoto tena bashalala.
He didn't greet their children.
Hakusalimia watoto, hakusalimia watoto.
He didn't greet his children, sorry. But in church, just 2 hours.
Lakini mkanisa saa tu mbili, saa tu mbili tunachoka.
2 hours, we are tired. Why? Because there is no the love of God.
Jua nini? Juu hakuna upendo wa Mungu, hakuna upendo wa Mungu.
The love of God. Why do you lose the love of God?
Jua nini unapoteza upendo wa Mungu?
It's dangerous.
Hiyo ni hatari sana, hatari.
It's dangerous. We are coming to church
Tuko tunakia kwa makanisa sio juu tunampenda Mungu.
not because we love God. As I spoke to you last time,
Kama gisi niliongea na wewe kipindi ya mbele, Bakristo bengi banakuya kukanisa
many Christians are coming to church because they don't have anything to do at home.
juu habana kitu cha kufanya kwa manyumba.
Many people are coming to church because they will get paid.
Watu wengi wako wanakuya kwa makanisa juu wanajua watalipwa.
People are coming to church because he has an appointment with his friend who will meet at the church.
Watu wengi wanakuya kwa makanisa juu wanajua bako na rendezvous na rafiki yake, watakutanana kukanisa.
Sorry for you. The house of the Lord.
Hii ni nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu, nyumba ya Mungu
The house of the Lord. The house of the Lord became the place of appointment.
inakuwa fasi ya rendezvous.
The house of the Lord.
Nyumba ya Mungu.
We Want to come
Tunakuya tu wakati yote tunapenda katika uwepo wake.
in His presence. God is seeking who will love Him.
Mungu iko naangalia nani watampenda, nani mwenye tamtuma, nani mwenye tatuma.
Who shall I send? Who shall I send? God is looking for someone who is full with His love.
Mungu iko natafuta mtu mwenye anajaa upendo wake.
If someone loves me,
Kama mtu hatakayenipenda, kweli unampenda Mungu?
do you love God? Do you love God?
Je, unampenda Mungu
Or do you love your money?
ama unapenda pesa zako?
Do you love God?
Je, unapenda Mungu
Or do you love your wife more than Jesus?
ama unapenda bibi yako zaidi ya Mungu?
Do you love God?
Je, unapenda Mungu ama unapenda bwana wako zaidi ya Mungu?
Or do you love your husband more than God? Do you love God?
Je, unapenda Mungu ama unapenda gari yako zaidi ya Mungu?
Or do you love your car more than God? Do you love God?
Je, unapenda Mungu ama unapenda nyumba yako zaidi unapenda Mungu?
Or do you love your house more than God? Do you love God?
Je, unapenda Mungu ama unapenda mwili wako zaidi ya Mungu?
Or do you love your body more than God? Do you love God?
Je, unapenda Mungu?
If you love God, you should be busy with God.
Kama kweli unapenda Mungu, ungekuwa uko busy na Mungu.
We say we love God,
Tunasema tunapenda Mungu,
but even when we are in His presence, playing with cell phones, playing with cell phone.
lakini hata kama tuko katika uwepo wake, tunachezesha masimu, tunachezesha masimu.
You will see a pastor in the church.
Utaona pasteri mkanisa,
They call him in the church.
wanamuita mkanisa,
He said, "I'm sorry, I'm going outside talking a little bit."
na anasema na asamahani, nenda nje, nenda ongea,
Because there is no love of God.
juu hakuna tena upendo wa Mungu.
The time of preaching, people are playing with cell phones,
Saa ya kuhubiri ni watu wako nachezesha masimu,
chatting, texting people in the church.
wanaanza kuchate na mkanisa,
Because there is no a love of God
juu hakuna upendo wa Mungu mkanisa,
in the church. Because of lack of the love of God,
juu tunapoteza upendo wa Mungu.
people come in the church and they sleep.
Watu wanakuja mkanisa na wanalala,
Sleep in the church.
kulala mkanisa,
You sleep in the church.
unalala mkanisa.
Hey, Jesus. Jesus.
Yesu Kristo, Yesu Kristo.
Jesus. Sleep in the church of God. You sleep.
Kulala mkanisa ya Mungu unalala.
When God is talking to you, you sleep
Kipindi Mungu uko naongea na wewe unalala mkanisa,
in the church. You are talking with your neighbor.
unaongea na rafiki yako jirani.
Time other people are worshiping God, you are talking.
Wakati wengine wako wanamwabudu Mungu, wewe unaongea.
Time people are listening the word of God, you are walking everywhere in the church of God.
Wakati watu wako wanasikiliza neno la Mungu, wewe unatembea,
Because there is not a love of God in you.
juu hakuna tena upendo wa Mungu ndani mwako.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
May God help us.
Mungu atusaidie.
Church of God,
Kanisa la Mungu,
you may miss heaven
unaweza kukosa mbingu
for small thing that you are neglected.
juu ya kitu kidogo kenye unadharau, juu ya kitu kidogo tu kenye unadharau, unaweza kosa mbingu.
Small thing that you neglected all the time. You may miss heaven. And you are complaining all the time why God does not bless me.
Na kila wakati unalaumu, unasema jua nini Mungu hanibariki,
Because you are playing in His presence.
juu uko nachezesha usaya katika uwepo wake,
You are playing with the holiness of God.
uko nacheza na uwepo wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu.
We are so busy.
Tuko bize sana.
If someone loves me,
Kama mtu atakayenipenda,
if someone loves me, my Father will love him.
kama mtu atakayenipenda, baba yangu atampenda.
He wanted to say, my Father will honor you.
Na alipenda aseme kama baba yangu atakuheshimisha,
Atakuheshimisha. My Father will honor you.
baba yangu atakuheshimisha.
Your life in life is a life of shame because there is not a great love of God.
Maisha yako ni maisha tu ya aibu juu hakuna upendo wa Mungu.
Lord, what shall I do to inherit the kingdom of heaven?
Baba, nitafanya nini ili kupata
The Lord your God in all your heart,
Upende Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote.
in all your mind, in all your strength. The love of God, the love of God, the love of God is the key.
Upendo wa Mungu, upendo wa Mungu, upendo wa Mungu, hiyo ni funguo.
The love of God is the beginning of wisdom.
Upendo wa Mungu, Hiyo ni mwanzo
Just love God more anything that you love.
Upenda Mungu zaidi ya kitu yote.
Love God.
Penda Mungu.
Love God.
Penda Mungu.
Love God.
Penda Mungu.
My brother,
Kakaangu,
when you love God,
kipindi unapenda Mungu,
you will be different to other people.
utakuwa tofauti kwa watu wengine.
If there is no any difference between you and people who don't love God,
Kama kuko tofauti kati yako wewe na watu wapendi Mungu,
means you are a liar.
hiyo inamaanisha unadanganya.
Now listen.
Na sasa sikia,
People who love God,
watu wanapenda Mungu,
as I say, God will honor them.
kama jinsi nilisema, Mungu atawaheshimisha
And they will keep the presence of God in their life.
na watachunga uwepo wa Mungu maisha yao.
People who love God, they will walk in holiness.
Watu wanapenda watatembea katika utakatifu.
Utakatifu. People who love God, they will walk in holiness.
Watu ambao wanapenda Mungu watatembea katika utakatifu.
People who love God are people who separate themselves from sin.
Watu wanaopenda Ni watu wanajiweka mbali na dhambi.
People who love God, they are people they repent all the time in their life.
Watu wanapenda Watu wanatubu wakati wote maisha yao.
People who love God, they don't put themselves in the place there is no the peace, there is no the holiness of God or the righteousness.
Watu wanapenda Mungu hawajiweki fasi yote hakuna kwa utakatifu.
People who love God, they speak the truth in their life.
Wanaongea ukweli.
People who love God, they don't speak the lie.
Hawaongei uongo.
People who love God, they are even afraid to lie.
Watu wanaopenda Wanaogopa hata kudanganya.
People who love God, people who love God, they check their life all the time.
Watu wanaompenda Mungu, watu wanaompenda Mungu wanachunguza maisha yao wakati wote.
Before they do anything, they ask God a question.
Kabla hawajafanya kitu yote wanauliza Mungu.
Those are people who love God.
Wale ni watu
I don't know about you.
Sijui gisi sijui
I don't know about you. I don't know how is your life.
sijui gisi maisha
Maybe you did something wrong yesterday.
Labda ulifanya kitu kibaya, lakini leo
But today, God wants you to walk in holiness.
Mungu anapenda utembee katika
Maybe you insult someone yesterday.
Ulitukana
But today, God wants you to walk in holiness.
Anapenda utembee katika utakatifu.
My brother, my sister, it is time for you to repent for your sin.
Dada yangu, Ni muda wako kwa wewe kutubu, kutubu dhambi zako.
To repent for your sin. Because sin is the curse.
Kwa sababu dhambi hiyo ni laana.
Sin is the curse.
Dhambi ni laana.
Sin is the curse.
Dhambi ni laana.
If you live in sin, mean you are saying, "God, I don't like you."
Kama unaishi katika dhambi, inamaanisha kama vile unasema Mungu,
You say, "God, I do what I know I gotta do."
unasema Mungu nafanya venye najua.
Drinking beer, you are the first one.
Kunywa pombe uko wa kwanza, kutukanana uko wa kwanza, kuvuta sigareti, Madawa ya kulevya uko wa kwanza,
Insulting people, you are the first one. Cigarettes, you are the first one. Drugs, you are the first one. Adultery, you are the first one.
Kila kitu kwa wa kwanza,
Any kind of sin, you are the first one.
dhambi yote uko wa kwanza.
You don't try even to ask yourself a question.
Haujitahidi hata kujiuliza,
What shall I do to please my God?
Ninaweza fanya nini kumpendeza
What shall I do to please my God?
Ninaweza fanya nini kumpendeza Mungu wangu?
If you love God, you will live in holiness.
Kama nampenda Mungu, utaishi katika
The Bible says, without holiness, no man can see the Lord.
utakatifu hakuna mtu anaweza kumuona Mungu.
That's why I told you, the love of God is the key to see the face of God.
Na ndio maana nakuambia upendo wa Mungu ni ya kuona uso wa upendo ya baraka yako.
The love of God is the key to your blessings. The love of God.
Upendo wa Mungu.
You know,
Unajua,
a person who loves God,
mtu mwenye anampenda Mungu,
the person who loves God, Jesus says, "My Father will love him, and we will come in him."
mtu mwenye anapenda Mungu, Yesu alisema, babangu atampenda na tutakuya ndani mwake.
Today, many people are saying they Saved and they love God.
Watu wengi wanasema wanaokoka na wanampenda Mungu, lakini Mungu haiko ndani mwao.
But God is not in them. Because if God was in you, He should push you to pray.
Kwa sababu kama Mungu yuko ndani mwako, anapaswa kusukume katika maombi.
God should push you to pray.
Mungu anapaswa akusukume katika maombi.
If God is in you, you will be the envy of prayer.
Kama Mungu Utapenda kama Mungu yuko ndani mwako,
If God is in you, you will want to waste for your time before God all the time.
utapenda kupoteza muda wako mbele yake wakati wote.
If God is in you, if God is in you, how many people claim themselves to be a Christian?
Kama Mungu yuko ndani mwako, kama Mungu yuko Watu wangapi wanajisafisha kuwa Wakristo?
How many times do you say that you are a Christian
Wakati ngapi unasema uko Mkristo na haupendi maombi?
and you don't like prayer? And you don't like prayer?
Haupendi maombi.
They teach you day after day.
Wanakufundisha kila siku na haupendi kuomba, Lakini unapenda lala.
And you don't like pray, but you like to sleep. You don't like pray, but you like to eat all the time.
Haupendi kuomba, unapenda kukula wakati wote.
If God is in you, the Spirit of God,
Kama kweli Mungu yuko na wewe, nani, Spirit ya Mungu,
the Spirit of God will push you to pray.
Roho ya Mungu atakusukuma kuomba.
My brother,
Kakaangu,
how
ni gisi gani
a man can succeed in his life if he don't pray?
mtu anaweza kufanyikiwa maisha yake kama hawaombi?
How can you succeed if you don't pray?
Unaweza kufanikisha.
Hallelujah.
Amen.
Tell me something. Tell me, give me an answer.
Niambie, nipatie.
If you don't like a prayer, if you don't like to pray, if you don't invite the presence of God, how can you succeed?
Kama kweli haupendi kuomba, kama haupendi kuomba, kama haualiki, unaweza kufanikiwa?
How can you be blessed?
Unaweza kubarikiwa?
Prayer.
Maombi.
Prayer is the sign that you love God.
Hiyo ni inaonyesha kama unapenda.
Prayer is the sign demonstrate that you love God.
Maombi. Hiyo ni sinya inaonyesha kama unapenda Mungu.
My brother, do you know why you have a problem all the time?
Ndugu zangu, unajua jua nini uko na matatizo Juu hauombi.
Because you don't pray God. Do you know why there is a problem in your life?
Unajua ni jua nini uko na matatizo
Because you don't give God the time in your life.
Juu haupatii Mungu muda mu maisha yako.
Prayer is the key.
Maombi ni ufunguo.
Prayer is the key to open any kind of door.
Maombi ni ufunguo kufungua milango yote ile.
With prayer, we cast out demons.
Kukuwa na maombi utakimbiza hata mashetani.
Prayer will make you strong in faith.
Maombi itakuweka uwe na nguvu.
Prayer will approach you to the throne of God.
Maombi itakuweka karibu na Mungu.
Prayer.
Maombi.
Church of God, you need to love the prayer.
Kanisa, unapaswa kupenda kuomba.
Be a person of prayer.
Ukuwe mtu wa maombi.
Warrior prayer.
Uwe unaomba.
Again, my question.
Swali yangu
I asked you last time,
nilikuuliza wakati ya mbele tena,
how many times you pray?
Ni mara ngapi unaomba?
I wonder to see Christian today is at church. You will be back at church after 5 weeks.
Naona watu mnakuya kukanisa leo tena tena wanakuwa kukanisa kisha siku wiki mbili.
The day you pray is only when you see food in your table, then, oh God, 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 God.
Wakati unaona wakati tu yenye unaona chakula iko kumeza tu unasema Mungu, Mungu, Mungu.
Liar. When you are tired, Lord, the Lord, I go to bed. Thank you, Lord.
Kipindi unachoka unasema Mungu napenda niende lala, asante Mungu.
I feel sorry.
Na naonea huruma sana.
Christian, a person who is saved.
Huruma sana kwa Mtu kabisa mwenye anaokoka.
Do you know why people, they don't follow Jesus anymore?
Unajua ni jua nini watu tena wamfuati Yesu?
Do you know why people, they don't trust anymore in God?
Unajua ni jua nini tena watu hawaamini Mungu?
Because there is no any difference between you and pagan.
Juu hakuna tena difference moya kati yako wewe na mpagani.
They don't pray, you don't pray.
Hauombi na wao Wanadanganya na Wakiiba na
They lie, you lie. They steal, you steal. They walk naked, you are naked.
Wanatembea uchi.
And you say you are Christian.
Wanasema na wewe uko Mkristo.
Church, wake up and pray.
Kanisa, simama na uombe.
Wake up and pray.
Simama na uombe.
In your house, wake up and pray.
Nyumba yako
Time people are sleeping, you wake up during the night and pray.
Wanalala wewe unasimama.
Pray.
Omba.
How many Many times they will tell you about prayer?
Ni mara ngapi watakwambia juu ya kuomba?
You know, again,
Tena
people who love God,
watu wenye wanapenda Mungu,
and if the Spirit of God is in you,
na kama kweli Roho wa Mungu iko ndani mwako,
He will push you to preach the gospel of Jesus Christ to the nation outside there.
itakusukuma kuhubiri injili ya Mungu.
I repeat again.
Na narudilia tena,
When the Spirit of God is in you,
kama Roho wa Mungu iko ndani mwako, itafungua kinywa yako na utahubiri injili ya Mungu huko nje.
He will open your mouth and you will speak the gospel of Jesus outside. If in your life you are heavy to speak something about Jesus to your neighbor,
Kama kweli maisha yako unajisikia uzito kuongelea kuhusu Yesu kwa jirani yako, usisemi kama unaokoka, usisemi Yesu iko maisha yako.
don't say that you are saved. Don't say that Jesus in your life. That I'm telling you the truth. Oh.
Niko nakwambia ukweli, hii ni ukweli.
This is the truth. People are dying in sin.
Watu wako wanakufa muzambi,
People, they don't go to church.
watu hawaendaki kukanisa.
You know your neighbor, they don't go to church.
Unajua majirani yako hawaendaki kukanisa,
You are not able even to visit them.
hauwezi hata kuwatembelea, na unasema kweli unaokoka.
And you say you are saved. What is the mission that Jesus gave to his church?
Ni mpango gani Mungu alipatia mkanisa?
Go, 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 and speak.
Kazi gani Mungu alipatia? Walisema wende, wende, wende na uongee.
If you love God, I repeat, if you love God, if you love God, you will speak on behalf of God.
Kama kweli unapenda Mungu, narudilia, kama kweli unapenda Mungu, kama unapenda Mungu, utaongelea tu kuhusu Mungu,
You will speak about God.
utaongelea kuhusu Mungu.
You know your friend, you know him.
Unajua rafiki yako na
He is a liar, a drunkard, you know him.
yeye ni mlevi, yeye ni mwongo na na uko unatembea naye
And you are working with him. And you are doing the same job with him.
na uko nafanya kazi moja naye,
You don't tell him, give him any advice.
hakuna hata ushauri mmoja unampa,
You say you are Christian.
na unasema uko Mkristo, unasema unapenda Mungu,
You say you love God. Forget about heaven if you are like that.
usahau kuhusu mbingu ukikuwa nafasi.
You may tell me, oh, Pastor, I don't know the Bible.
Unaweza sema pastor, mimi sijui Biblia, mimi sijui Biblia.
I don't know the Bible. That's it okay.
Hiyo ni sawa, hiyo ni
Easy. I want to tell you how you're going to do.
rahisi sana. Nitakwambia jinsi utakavyo.
When you arrive where there's your friend, you don't know any verse on the Bible.
Kama kipindi ukifika kwa rafiki yako, haujui hata verse moja Biblia, waambie tu kuhusu ushuhuda wako, waambie kuhusu ushuhuda wako,
Just tell your neighbor about your testimony. Tell them about your testimony. Tell them how you got saved.
waambie ni jinsi gani uliokoka, waambie.
Tell them. You don't need to say John chapter 2, something like that. You don't need to.
Hautaki kusema Yohana chapitre au waambie tu ushuhuda wako, waambie jinsi gani familia yako iliokolewa, jinsi gani Mungu alikuponya, jinsi gani Mungu alilinda familia yako, ni jinsi gani
Just tell them your testimony. How your family gets saved. How God can give you healing. How God protects your family. How God give you alive, keep you alive today.
alikuchunga leo unakuwa mzima.
Speak to your neighbor.
Ongelea hiyo kwa jirani.
Do you know the importance of this?
Unajua maana ya hii,
The importance of your voice
unajua maana ya sauti yako
is not for insulting people.
sio juu ya kutukana watu,
It's for preaching the gospel for God's glory
ni iko juu ya kutangaza, ya kuhubiri neno la Mungu na kumtukuza.
and praising. Who love God in this church?
Nani anapenda Mungu mwa hii kanisa?
Heavy, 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 heavy.
Buzito sana, iko buzito.
Who love God?
Nani anapenda Mungu? Kila mtu ananyosha mkono polepole yani.
Who love God? Hallelujah.
Amen.
So it's time to go outside and preach the gospel.
Ni wakati sasa wa kwenda nje na kuhubiri neno.
Please, that is your mission.
Hiyo ndo mission Mungu alikupa.
Don't say it's a mission of Christ or of pastors or evangelists.
Usiseme sasa ni mission ya pasta ama ya yoyote.
No. For any Christian.
Kwa kila Mkristo yote.
If I say you will not listen to me.
Unaweza sema sikusikiliza.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is looking for you.
Mungu yuko na kutafuta.
Do you know why God protected you?
Unajua ni jua nini Mungu alikulinda?
Do you know God did Not let you to die when you got an accident?
Jua nini unajua ni jua nini Mungu hakuacha ukufe ulipigwa ajali?
Do you know why God healed you when you were sick?
Unajua ni jua nini Mungu alikuponya uliumwa?
Do you have any idea?
Uko na unajua ni jua nini?
Because God trusts in you.
Juu Mungu alikuamini.
And in you, through you, one of your friends will be saved.
Na kutokana na wewe mwingine rafiki yako ataokolewa.
Through you, through you, your friend will know God.
Kupitia wewe, kupitia wewe rafiki yako atajua Mungu.
Through you, your neighbor will be saved.
Kupitia wewe majirani yako wataokolewa, lakini haufanyi misio yako,
But you don't do your mission. You don't do your mission.
haufanyi misio yako.
I say this to any person who listens this message and want to go to do what God wants him to do.
Nasema hivi kwa kila wote mwenye iko nasikia ujumbe hii na anapenda kwenda kufanya yenye Mungu anapenda afanye, Mungu awabariki na awakumbuke.
May God bless you and remember you. Hallelujah.
Amen.
That's why I say I like this message.
Ndio maana nilisema napenda ujumbe huu,
I like this message.
napenda ujumbe huu.
You know, God wants people who are in movement all the time.
Mungu anapenda watu wale wako wanafaa kazi wakati watu ambao wanachangamka wakati wote,
People who are in movement all the time. Sitting at home from morning to night.
kuikala tu fasi moya kwanza asubuhi mpaka jioni, uende utembelee majirani.
Go visit your neighbor. You have many neighbors who are Muslim.
Uko na wajirani bengi wako Waislamu, waongeleshe kuhusu Yesu Kristo, waongeleshe kuhusu msalaba wa Yesu, waongeleshe kuhusu damu ya Yesu, waongeleshe kuhusu
Speak to them about Jesus Christ of Nazareth. Speak to them about the cross of Jesus Christ. Speak to them about the blood of Jesus Christ. Speak to them about resurrection of Jesus Christ. Speak to them about the rapture.
waongeleshe kuhusu.
Speak to them.
Amen.
Speak the gospel.
Ongelea Injili.
It is time not to wait for tomorrow.
Hii ni wakati, usisubiri kesho.
Wake up, Church of God.
Mulamuke kanisa ya Mungu, tusimame kanisa ya Mungu, tusimame.
Wake up, Church of God. Wake up. I say God trusts in you.
Nasema Mungu anakuamini.
If you love God, you will go.
Kama unampenda Mungu utaenda,
And if you love your neighbor, you will do your best your neighbor to be saved.
na kama unampenda jirani yako utafanya gisi gani utaweza kumwokoa jirani yako.
And how can you say you love God and you don't love your neighbor?
Unaweza sema unampenda Mungu na wakati haupendi jirani.
You say, I love my neighbor. Yes.
Unaweza sema nampenda jirani yangu,
And you know your neighbor is living a bad life.
na unajua kweli jirani yako uko naishi maisha mabaya yenye ko nampeleka
Direction to hell. And you see him, you say, oh, my friend, I love you.
na unasema oh, rafiki yangu nakupenda, kwa hiyo uende na uokoe jirani, uende na uokoe jirani yako, uende na uokoe jirani yako, uende na uokoe jirani yako.
Goodbye. Go and save your neighbor. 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 Tell him you will die.
Mwambie utakufa, kuya huku.
Come back in this way. Speak the gospel.
Ongelea Injili, ongelea Injili.
Speak the gospel. I love God, oh.
Napenda Mungu, napenda Mungu.
I love God. My brother,
Ndugu zangu,
before I finish,
kabla sijamaliza,
I want to tell you something good.
nataka nikwambie kitu kimoja kizuri.
Loving God is something very important.
Kupenda Mungu ni kitu kimoja cha muhimu sana.
Check in your life.
Angalia tu maisha yako, chunguza tu vitu vinakuzunguka, angalia familia yako, angalia hata nyumba yako, chunguza, chunguza, uende ndani mwako wewe peke ujichunguze.
Check around you. Check in your family. Check in your house. I say check. Go back inside yourself and check. You love your neighbor. Yeah, you know you love your house.
Unapenda nyumba yako,
You love to get something that you don't get.
unapenda kupata kitu lakini haupati,
Because you did not give God a place in your heart.
juu haukumpatia Mungu nafasi katika moyo wako.
But today, I give you a good advice.
Lakini leo nakupatia shauri,
Seek the face of God.
tafuta uso wa Mungu, mpende Mungu zaidi ya kitu yote.
Love God more than anything. Put God in your first place.
Uweke Mungu wa kwanza kwa kila kitu.
Be a person of prayer.
Ukuwe mtu wa maombi, usamea watu wewe wanakukosea, na kama unamkosea mtu uende na useme nisamehe.
Forgive people who did bad to you. And if you did bad to anybody, go back and say, forgive me. A small word, short words can save all your life.
Kaneno tu kadogo, kaneno kafupi inaweza kuokoa maisha yako.
Forgive me, my friend.
Nisamehe rafiki yangu, nilikosa.
I was wrong. Forgive me, my friend. I was wrong.
Nisamehe rafiki yangu, nilikosa, kwa sababu
Because he doesn't know what you are doing.
hajui ni nini yenye uko nafanya, lakini wewe pekee unajua nini uko nafanya.
You know what you are doing. You are following your blessings.
Uko natafuta baraka yako, uko natafuta
You are following your blessings.
Ni kusema tu nisamehe.
But listen, God trusts in you.
Lakini sikia, Mungu anakubali, anakuamini.
God prepare many things good.
Mungu anaandaa vitu vingi.
It's time for you to love God.
Ni wakati wa wewe kumpenda Mungu.
It's time for you to seek for God.
Ni wakati wa wewe kumtafuta.
I wonder to see many people.
Na nataka kuona watu wengi.
You say you don't have job yet.
Unasema hauna hata kazi.
Yes.
Kweli?
God knows you don't have yet a job.
Mungu anajua kama hauna kazi.
He doesn't mean God rejects you.
Haimaanishi kama Mungu anakuchukia.
He doesn't mean God forgets you.
Haimaanishi kama Mungu anakusahau.
He doesn't mean God rejects you.
Haimaanishi kama Mungu anakuchukia.
God give you a time to stay in your bedroom and pray,
Mungu anakupatia muda wewe kuikaa peke yako na kuomba, kwa kutafuta utafute uso wake, kwa sababu wakati ukipata kazi hautapata muda wa kuomba, hautapata hata muda wa kukaa katika uwepo wake.
to seek for His face. Because when you will get a job, you will not have a time to pray. You will not have enough time to be in His presence. He gives you a time to seek His face.
Anakupatia muda wa wewe kutafuta uso wake.
And other thing, you say people don't like you.
Na kingine kitu, unaweza sema watu hawakupendi, watu wako wanakukimbia.
People are running from you. Yes, with reason.
Hiyo ni kweli.
God makes your friends to run from you
Mungu anaweka marafiki yako wako wanakukimbia ili juu upate muda wa kutafuta uso wake, kwa sababu ukikuwa na marafiki yako hauna muda wa kuomba.
so that you can have a time to seek the face of God. Because whenever you are with your friends, you don't have a time to pray. When you are with your friend, you don't have a time to read the Bible.
Ukikuwa na marafiki yako hauna muda wa kuomba.
That's why God wants you to stay alone and to seek His face.
Na ndio maana Mungu anapenda ubakie peke yako na kutafuta uso wake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Let us stand up.
Amen.
Hallelujah. Bless you, Lord.
Tusimame, tusimame.
Father, we say thank you for your word.
Baba, tunasema asante kwa neno lako.
I say thank you, Lord.
Asante Baba,
We are your people.
sisi ni watu wako.
Thank you, Lord, because through your word, you show us the way.
Asante Baba, kwa sababu kupitia neno lako unatuonesha na uko unatuambia katika siku ya leo tukupende Baba, tukupende Yesu, tukupende Baba.
And you are telling us today to love you, Lord. To love you, Lord. To love you, Lord. That's why you say, he who loves his friend, his parents, more than me is not mine.
Na ndio maana ulisema mwenye anapenda rafiki yake, wazazi wake zaidi yangu, huyo sio wangu.
Lord, help me to put you in the first place.
Baba, nisaidie
Help me, Lord.
kukuweka katika nafasi ya kwanza, nisaidie Baba.
Thank you, Father. Lead us, protect us, bless your people, bless everyone who obey and trust in you and believe in His word.
Asante Baba, tuongoze, tulinde Baba, bariki watu wako, bariki kila mtu mwenye ataheshimu na kuamini na kuamini katika neno lako.
Bless them, protect them.
Wabariki, walinde.
I pray in the name of Jesus Christ.
Ninaomba katika jina la Yesu Kristo.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Hallelujah. Amen.